Nisamehe sana Bwana Madebe. Sikujua na kikubwa sikuangalia kama yule ni mdogo wako. Nisamehe sana rafiki yangu.
Kwani kuna uwezekano wa kusamehe baada ya kifo? Umeitumia vibaya sana taaluma yako Katambuga katika kuangamiza viumbe wengi ili kunusuru viumbe wengine. Ulishawahi kuomba msamaha baba zao baada ya kuwaondoa kwa matakwa ya mama zao?
Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Umeangamiza maisha ya wote. Mimi nilikuwa nahitaji kimoja tu kiondolewe ili kuhakikishiwa usalama wa masomo kwa mdogo wangu. Wewe ukawaondoa wote. Sitaweza kukusamehe kwa sababu ile ni mali ya ndimu.
Mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali mimi najua yendo akumshika.
Bwana Kwembe. Hodi.
Kaputupu. Nipo huku bwana.
Sasa Kwembe.
Naam.
Vipi, mbona kwenye simu hupatikani?
Simu yangu mbovu bwana.
Ah, pole sana.
Asante.
Alafu Madebe ameniambia kwamba kuna ile kazi umeshaimaliza. Ni kazi gani hiyo?
Hata mimi sijui bwana.
Au umekwenda kumshtaki wewe?
Ah.
Tuachane na hilo. Hebu jaribu kupuuzia, atakuwa amechanganyikiwa yule. Yawezekana amezulumu pesa za watu huko kwenye kazi, wamempiga kipapai. Maana watu walioko kwenye kitengo cha upelelezi wana mambo mengi wale.
Inawezekana.
Sawa, basi wewe mrudishie kijana wake ili asikubabaishe, sawa?
Sawa. Sawa.
Unaamua kuondoka kwenu ili kukimbia msala na umeisusa maiti. Mimi nakujua wewe, ila wewe unijui mimi. Wewe unaitwa Kobias Mwano Kinenge. Mzee Kinenge alikuwepo mchumi na jeuri. Mwisho wa siku akaishia mikononi mwa polisi kwa kesi ya ubakaji. Tena mzee Kinenge alikufa gerezani mwaka 2003. Sasa mimi nakuhakikishia, haki ya Mungu, wallahi, haki ya Mungu, wewe ufiki kwenu Iringa. Na kama utafika kwenu Iringa, ndugu zako hawatouzika mwili wako. Haki ya Mungu, wallahi, mchanga ukifika kwenu Iringa, mimi sio Madebe.
Halo,
Umeshapata gari lakini?
mimi naitwa Mabeseni. Huyu mwenye namba hii ni miongoni mwa watu waliopata ajali hapa Mikese Morogoro. Nimeamua kukupa taarifa tu ujue kuwa amekufa, maana nimeona kaandika kaka kwenye simu.
Mbona sijakuelewa?
Kama hujaelewa basi, ila vitu vyake kwa sasa ni mali yangu. Habari kamili njoo Morogoro.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hizi ni mali za mdogo wako aliyepata ajali Morogoro. Nimekuletea ili na wewe uweze kunipa maiti yangu. Nimekupima, nimekuona bado mbichi tu. Na mtu pekee angeiweza vita hii labda marehemu mama yako mzazi Mbwanji. Lakini nimetazama kwenye ukoo wenu hakuna tena anayeweza kupambana na mimi. Na si ulisema nakutishia kazi yangu ya polisi eh? Sasa nakuhakikishia kesi hii naipeleka kwa Mungu. Na nakuapia haki ya Mungu, wallahi kabla hakujapambazuka leo wanakuzika. Njia pekee ya kukusamehe wewe ni kuendelea kumuomba Mungu pasikuche. Lakini pakikucha, wallahi nakuapia na mchanga huu na nyumba ile mimi sijui zindiko lake, watakuzika kabla hajazikwa mdogo wako Morogoro.
Nisamee Madebe. Sikuwa najua haya. Sikuwa najua kama unafanya kazi usiku na mchana, kutwa kucha, ili kuifanya familia yako iwe na furaha.
Sasa umeelewa eh? Ili niweze kukusamehe, unaweza kumuomba Mungu ili Macho awe hai? Sasa kama Mungu hawezi kusamehe na yeye ndiyo mwingi wa msamaha, mimi ni nani nikawe dhidi yake? Wewe ni wakufa tu.
Kwembe imekuwaje tena?
Dondola, mwenzio nakufa baada ya kifo cha Macho.
Kumbe Macho amekufa. Wewe nilikuuliza ukasema hakuna kitu unachokijua wewe.
Kitinda mimba wa mama, kifunga mimba wa mama, kifunga mimba wa mama. Kifunga mimba wa mama leo ametangulia. Alikuwa wa mwisho kuja duniani, leo amekuwa wa kwanza kufa. Hakika hili ni gwaride la kifo. Jembe, mke wangu, usiongee lolote, usiseme chochote popote mpaka mimi nitoe kauli, kwa sababu sina cha kuwajibu wazazi wangu mpaka nitekeleze agizo
Agizo la nani tena hilo?
ya halmashauri ya ubongo wangu. Kabla kiza hakijapambazuka na macho kuona, nitahakikisha msafara wa hii ajenda unamaliza wahusika wote. Kifunga mimba wa mama.
Halo?
Habari wifi yangu. Mimi ni nesi wa Daktari Katambuga. Nilikuwa nakwambia kwamba Katambuga amekufa.
Unasemaje mdada?
Ndio hivyo hivyo mpendwa wangu. Inaonyesha BP ilimpanda na kuondoa uhai wake.
We ni yupi?
Mimi ni yule nilikuwa nakuletea chakula ulipokuwa umelazwa hapa hospitalini.
Kwani kuna nini?
Katambuga amekufa.
We.
Mimi niwaambie tu kwamba Kesho nitakwenda kumzika mdogo wangu Maso kwetu Kipugira, na hazina nitaikabidhi Kipo ili ipelekwe pale Mloka Mibuyu Saba. Tawile,
Tawile mkulu.
Tawile,
Tawile mkulu.
Najua mama yangu atashangaa sana, lakini hakuna namna, ndio imeshatokea. Na kuanzia sasa inatakiwa tulitibie tatizo kabla halijakuwa kubwa. Na kesho njia panda zote za hapa Zingiziwa zinatakiwa zivunjwe nazi ili kusherehekea kifo cha Bwana Kwembe. Sawia?
Sawia mkulu.
Sawia?
Sawia mkulu.
We mali ya ndimu.
Mali ya ndimu we.
Oh ya ndimu.
Mali ya ndimu Mali ya ndimu we.
We mali ya ndimu. Oh ya ndimu.
Mali ya ndimu Mali ya ndimu we.
We mali ya ndimu. Eh ya ndimu.
Mali ya ndimu Mali ya ndimu we.
We mali ya ndimu. Oh ya ndimu.
Mali ya ndimu Mali ya ndimu we.
We mali ya ndimu. Oh ya ndimu.
Mali ya ndimu Mali ya ndimu we.
We mali ya ndimu. Oh ya ndimu. We mali ya ndimu.
Mali ya ndimu we.
Eh ya ndimu.
Mali ya
We mali ya ndimu. We mali ya ndimu.
Mali ya Mali ya ndimu Mali ya ndimu Mali ya ndimu Mali ya ndimu Mali ya ndimu
We mali ya ndimu. Oh ya ndimu. We mali ya ndimu. Eh ya ndimu. We mali ya ndimu. Oh ya ndimu.
Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu.
Samahani mjumbe, nakuomba mara moja. Hivi kwani huyu Madebe amechukuliwa hatua gani?
Hatua? Hatua gani? Kwani kuna mtu kasitaki hapa? Kwanza unavyoona mimi hapa saizi natoka kwa huyo huyo Madebe kumsindikiza kwenye mazishi kwao ya huyo mdogo wake. Ndio nikaamua nipitie hivi. Sasa hayo mimi nayajuaje?
Kama kweli amehusika kwenye hili jambo, mimi nashauri mjumbe, sio la kuliacha lipite kwa sababu ya upolisi wake. Hapa inabidi serikali ya ngazi ya juu ihusike.
Sasa nisikilize kijana. Naomba ukafanye mambo muhimu niliyokutuma ya kwangu, sawa? Masuala ya kuingilia vita usiyoijua achana nayo.
Sawa. Ila hili jambo halikubaliki. Wewe wasiliana na ndugu zake na sisi tutatoa ushirikiano katika vyombo vya dola ngazi ya juu.
Maana hija.
Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu. Yani mali ya ndimu yangu mimi, wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu wajue, kwa nini haki yangu waniue? Namuomba mama yangu kaka we, afanye lolote kwangu mimi, wanatenda mabaya, moyo wangu hauna raha, wamezima yangu taa, hiyo ndo yangu furaha. Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu.
Mama, mali ya ndimu jua, yendo changu kikomo, yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono, imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya